Naitwa Liberata Gelazi, natokea kata Kalambi, wilaya ya Muleba. Mimi mnayeniona hapa mbele yenu nilikuwa mgonjwa, ila ugonjwa ulionifikisha hapa ulikuja kwangu ghafla. Nilikuwa kwenye msiba wa mke wa shemeji, alikufa ghafla. Msiba siku ya matanga, nikalala usiku, kuja kuamkia saa 11 nikasikia mwili wangu ni mzito. Nikawaita wazazi wangu, nikasema mama amke, najisikia vibaya. Vile vile hapo nilikuwa na mimba ya miezi 3. Kuwaita tu kunifika mimba, nikaanza kumwaga damu, mimba ikatoka ghafla. Hali ikawa vibaya, kuja kufikia saa 12 kamili nikapelekwa dispensary. Nikalazwa siku 4. Nikapewa huduma, hali ikaendelea kuwa vibaya. Nikaruhusiwa nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani vile vile nikawa mgonjwa wa hali ya hatari. Huku miguu inauma, tumbo linauma, kifua kinabana kwa kasi na kupumua kwa shida. Nikapigiwa simu na mama mdogo wangu, hakuja kwa sasa. Akaniambia hivi, uje kule Muleba kuna muombezi mmoja anajua anaombea atakuponya. Nikasema mama mdogo, mimi ugonjwa wangu umekuja ghafla, kweli anaweza akanitibu angalau ninywe kikombe kimoja kia chai? Akasema we njoo. Akaniita, nikaja na gari mpaka hapa stendi, akanipokea. Nikafika mahali hapa siku ya Jumatano iliyopita, nikamkuta mama mchungaji, baba mchungaji sikumkuta.
Jumatano ya wiki iliyopita.
Nikafika mahali hapa, hali yangu ilikuwa vibaya. Mama mchungaji ndio shahidi pia na Mungu aliyenipokea. Nikakaa hapa, nikamuuliza baba, akasema baba hayupo. Akaanza kunihudumia yeye, akanipatia mafuta na chumvi. Akasema hapa umepona. Nikasema akaniambia uwe na imani. Nikatoka hapa nikaenda kwa mama mkubwa wangu. Baadaye nikamaliza siku 2 nikarudi mahali hapa. Nilipewa mafuta tu na chumvi, sikuombewa. Siku ya Jumamosi nikaamka asubuhi, nikajisikia mwili wangu umechoka kabisa. Nikasema hivi hapa kuna nini? Mbona nilikuwa vizuri? Akasema tafuta chumvi kwanza ukaoge. Tukabishana sasa, ona Mungu alivyo wa maajabu.
Nabishana nani sasa?
Na mama mdogo wangu akasema, mama mdogo, najisikia vibaya, siwezi nikafanyaje? Nikaoga labda maji nichemshe. Akasema hamna, hii chumvi huruhusiwi kuchemsha maji, wewe jitahidi uoge. Nikaenda bafuni nikaoga. Nilipomaliza kuoga tu nikasikia kifua kinabana ghafla. Hapo hapo nikasema hivi hapa kuna nini? Akasema we tafuta chumvi moja, jiwe la chumvi weke mdomoni. Nikaweka mdomoni. Nilipoweka mdomoni tu sikumeza tena hilo chumvi, nikatema. Nikasikia kichefuchefu. Kichefuchefu ghafla, nikatoa mnofu wa nyama. Nikamuita mama mdogo wangu, njoo uangalie hiki nililolitoa ni nini? Akasema hii inawezekana kama vile ni konokono. Akasema muite mama mkwe wako aje ashuhudie ni nini. Akamuita mama yake, mama yake akaosha. Alipoosha akasema hii ni nyama. Nikasema piga picha ili nije nisimulie nyumbani. Nikapiga picha na picha ninayo hapa kwenye simu, mwenye kusuhudia anaweza akashuhudia akaona kweli Mungu anaweza. Na hapo Mungu, huyu mchungaji alikuwa hajaniweka mkono mimi, labda mafuta tu na chumvi, na hayo mafuta nimepewa na mke wake, sio yeye. Mungu anaweza.
Kwa hiyo kuanzia hapo kifua ki.
Tangia hapo niko vizuri, natembea. Nilikuwa nakuja na pikipiki toka pale, nakuja hapa na pikipiki, narudi na pikipiki, lakini tangia kilipotoka niko vizuri, nakuja kwa miguu, na jana nilikuja na miguu nikarudi na miguu, na sasa hivi niko vizuri tu.
Amen.
Pigie tena Bwana makofi. Nyama ikatoka. Nyama ikatoka. Amen. Kwa hiyo wakati unaweza kuwa unaishi, kumbe unaishi na vitu wapi? Ndani ya mwili. Mungu atafanya na mengine zaidi. Barikiwa.